Wacha nikuelezee kwa lugha ya Kikuyu ambayo utaweza. Rigathi Gachagua. Rigathi wa Gachagua ndĩrenda gũkwĩra ũũ. Na tondũ nĩngwarĩirie mũno ũkaga kũigua rĩ, andũ nĩ megũgũkora. We ndũkũrema andũ Rigathi wa Gachagua. Ũtige wana ũcio wĩnaguo, ũtige kwĩhũra gĩthũri, ũmenye andũ a Mount Kenya nĩ megũgũkora. Tondũ nĩ wamahenire atĩ nĩ ũkũmathondekera bei ya iria. Jacaranda oye! Nataka nikimwelezea mna shout, si ndio? Ndio nasikia. Tondũ nĩwameire nĩ mũkũrehera bei ya iria rĩ, nĩ waregire kũmarehera bei ya iria, nĩ waregire kũmathondekera bei ya makadamia, macani na kahũa, nĩ ũremetwo nĩ wĩra, reke ũinũkio kwanyu Mathĩra, kũu nĩkuo wagĩrĩirwo kũruta wĩra. We ndũrĩ deputy president, wewe DO, wewe goon, wewe ni mwizi, na twenda gũkũinũkia kwanyu Mathĩra. Na njĩra Dorcas waku atĩrĩrĩ, akũhoere mũno ndũkoragwo kamũiria ũraganĩte. Wana Jacaranda oye! Jacaranda TV, asanteni sana.
Asante baba.
Hai. Kawaida. Jacaranda mpo? Mimi nilikuwa nimepotea kidogo, nimekuja.
Tumekukaribisha.
Nimerudi. Nilikuwa huko Mount Kenya.
Habari ya Mount Kenya.
Mount Kenya si kuzuri hata kidogo. Watu wamelia njaa huko.
Hapo sasa. Mount Kenya ongea bwana.
Watu wa Mount Kenya wameumia kushinda watu wa Azimio wenye wana serikali. Nataka kuambia hivi watu wa Jacaranda. Msitake Gachagua kuwa serious sana. Kumbukeni huyu ni mtu wa Nyeri. Na wanaume wa Nyeri huwa anachapwa na mabibi zao. Labda huyu jamaa msimtake serious sana. Yeye ni mwanaume wa Nyeri. Wale wanachapangwa na mabibi zao. So Gachagua anaweza kuwa anapigwa na huyu mwanamke wake anaitwa Dorcas. That's why akili yake imetoka kwa kichwa imeenda kwa matako. Msimtake serious. Jana alikuwa kwa kanisa fulani huko Mathira constituency. Nikasikia amesema ati serikali haina pesa, Handshake Brothers ndio walikula pesa. Nataka nikuambie hivi Bwana Rigathi, tuko na statistic hapa. Juzi nyinyi watatu, wewe Mudavadi na Rigathi, mlinunua gari za 802 million za watu watatu. Na unatuambia serikali haina pesa. Gari tatu, kwani Gachagua anahitaji Probox ngapi? Sisi watu wa Mount Kenya tuendangi na Range Rover, tunaendanga na Probox. 802 million, Gachagua anahitaji Probox ngapi?
Na hiyo visi alipata na magari.
Anahitaji Probox ngapi kwanza ndio atujibu hiyo kwanza ndio tujue. Ya pili, yeye facilitation yake ya ofisi ya kama ya deputy president ya wizi amepewa 1.59 billion. Hiyo ni ya ofisi yake peke yake. Na anasema serikali haina pesa. 1.59 kwa ofisi moja, mtu mmoja. Kwani yako na staff wangapi? Kwani analipwa pesa ngapi? Ndio akuje kutuambia serikali haina pesa. Hapo tu mambo ya domestic, inaitwa domestic travel wametumia 3 billion. 3 billion huku tu Kenya watu wanazunguka na 3 billion.
Kwenda Mombasa na Kisumu tu. Hata si nafiki Kisumu hata.
Na wanatuambia na afiki Kisumu, yeye tu anakuja Mount Kenya tusiana. 3 billion ni ya maendeleo ya region mzima. Kama Central tunaweza pata 3 million ikuwe kwa constituency. Foreign travel wameweka 1.7 billion na anatuambia hakuna pesa. Hizi pesa anatumia wapi? Wacha niende kwa haraka. Alafu tena kuna rent na sijui ni ya wapi. Ametumia 1.8, 1.6 billion.
Rent ya nini? Kwani hana nyumba?
Hospitality 1.8 billion.
Hana nyumba analipa rent. Tuelezee hii rent. Hana nyumba.
Hata mimi hiyo rent sijui ni ya wapi. Gachagua ofisi ya government. Hizi pesa wametu, na kuna ingine hapa iliniudhi inaitwa asset maintenance. Ametumia 2.87 billion. Hawa watu wanatumia pesa lakini wanatuambia hakuna pesa.
Hakuna mwananchi saa hii alipi tax, whether umeajiriwa ama haujaajiriwa. Kama uko na kibanda yako hapa Soweto, kama uko na ingine Kayole, lazima ulipe tax. Na hiyo ndio pesa yenye unatumia, alafu tena wanakuja kutuambia hakuna pesa. Saa hii civil servant na ma MP hawajalipwa, na nikaona Ichung'wah anafanya mzaha akisema ati Opiyo Wandayi ni maroon sako nazo ziliingia kwa akaunti yake zote zikakulika. Ichung'wah, acha mchezo sometimes kwa kazi. Wewe umekuwa kwa hiyo budget inaitwa what?
Budget committee.
Committee. Hizo madeni unasema ati zilikuwa kwa Handshake Brothers. Ni ulikuwa na proof na ulikuwa hapo. Na kama kuna pesa iliingia na ujanja, unajua. Saa hii juu uko ile upande, wacha kuleta siasa mingi kwa kazi ambayo sisi hatutaki siasa.
Yeye ametoa ngapi?
Saa hii last year bei ya makadamia kilo moja huko Central Region, specifically Murang'a County, tulikuwa tunauza a kilo at 220 shillings, 220. Saa hii ni 15 shillings. Najua mtadhani siasa. Lakini nataka saa hii mjiulize na hii 15 shillings wanunui kwa variety yote. Kuna ile variety wananunua. Just imagine mtu alikuwa ameinvest kwa makadamia mabilioni zake, saa hii anapata kilo moja na shilingi 15. Na ndio nawaambia watu wa Mount Kenya saa hii wameanza kujua huyu Ruto ni nani kwao. Huyu ni mnyama. Hauwezi niambia hata kama Kenya hakuna pesa, haujui vile unaweza caution our farmers. Just imagine from 220 shillings to 15 bob. Tunapata pesa hivyo. Nataka kuambia Ruto hivi,